Sababu ni nini? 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 Najiuliza machozi haya, sababu ni nini? Kujitia giza sura ikakosa haya yote, sababu ni nini?
Samahani blaza kwa kilichojitokeza. I'm sorry.
Ah, wala usijali, maana kama samahani ilibidi nikuombe mimi.
Ah, usijali. Ah.
Nilizani ulipotoka mapenzi yalinitesa, mwanzo nilishachoka, mwenzangu umenitesa, nadhani nikitoka ulijua tu nikakesha, uko ulipotoka kila kitu kilishapita. Kupenda so kazi, kazi kumpata, kupenda mbeba mvua wangu kipenzi, leo shachana naye, najua siwezi kumpata wangu mamae, pendi kuwacha na unajua toka ulipotoka.
Ah!
Sinaga the one.
Awo Sinaga the one. Sinaga the one.
Vipi mwanangu, mbona siku na mapema leo?
Ah, we acha tu ndugu yangu. Maana jana majira ya asubuhi wakati natoka nyumbani naelekea shamba, ghafla nilijikuta niko chini ba.
Ndio.
Na nilipojaribu kuangalia vizuri nikamkuta mtu, na si mtu bali alikuwa mtoto mzuri.
Ndio.
Na kwa jinsi anavyoonekana yule binti, kwa jinsi anavyoonekana yule mtoto, ni mgeni hapa kijijini kwetu.
Sinaga, ni mgeni?
Ndio, ni mgeni.
Sasa subiri, mimi nataka nikutwange nalo swali. Sasa bwana Sinaga, hivi kwa uzuri huyo binti unavyomuona anamzidi Sara?
Wewe
Sara.
wewe
Wewe bwana wewe.
Sara kwa sasa ni mwanamke ninayempenda, lakini pia ni mwanamke wa ndoto zangu. Kwa hiyo sifikiri mwanamke mwingine. Ah, ila bwana Jeff, mimi nimekuja tu mara moja. Nije nikutakie heri asubuhi na nikupe kwa ujumbe kafupi kuhusiana na mgeni wa kijiji. Mimi na imani tutaonana. Mimi na imani
Wewe utanichelewesha kufua.
Baadaye basi.
Basi kwa mwanangu enda namba mwenyewe. Niko na mpango nataka nifue.
Bwana, tutaonana.
Wewe Wewe utanichelewesha kufua.
Ila leo naomba tukutane pale pale kama tulivyokutana, nikupige bao kama siku zote. I don't know baba, I don't know.
Wewe sana bwana. Hujaacha vituko. Wewe vituko hujaacha bado. Nikupige 12 leo.
Mjomba.
Ndio mjomba.
Mjomba, kwa kutaka nikwambie.
Kitu gani tena hicho mjomba?
Ah,
Sababu nini? Sababu ni nini?
Mjomba. Majuzi wakati nilipokuwa katika matembezi ya kuingia kijiji chetu Subiana, ghafla nikagumia na kijana mmoja, na nilipojaribu kumwangalia vizuri, kwa kweli nilihisi yeye atakuwa ni Sinaga.
Sinaga?
Tena ni mtoto mdogo Sinaga huyo. Sinaga ni mtoto mdogo. Sinaga ni mtoto mdogo.
Mzee Milambo, masuala ya kujifanya mtu mwema kwa mama yangu na kujifanya kwa karibu na mama yangu, ili hali uliyofanya nyuma unayafahamu. Mzee Milambo, Mzee Milambo, endapo ukiendelea kuyafanya haya, hatari ya maisha yako itakukuta.
Ndiyo mjomba, mbona umeshangaa kusikia jina?
Ah, sijali mjomba, nilikuwa mbali kifikra. Sijali.
Ah? Ah, mjomba, bado hujaacha tu mambo yako ya mzamzaa.
Mjomba, unafikiria nitaacha? Siwezi kuacha mjomba. Siwezi nikaacha, lakini usijali sana mjomba, ya kawaida tu hayo. Kwani unafikiria mjomba nitaacha mie? Na mimi masiara ndio yangu. Lakini usijali mjomba, twenzetu ndani tukapate miogo yetu. Habari mama Sinaga. Habari mama Sinaga.
Salama mzee Milambo, sijui wewe.
Ah, mimi nashukuru mzima bana, ila tangu niazime ile amana yako hatujakutana mpaka hii leo. Kwa hiyo shemeji, usijali, nitakuja kukurekebishia tu.
Usijali shemeji, mimi na wewe tena kusaidiana ni jambo la kawaida.
Sasa nilikuwa nakuhabarisha Imani amerudi.
Imani amerudi?
Eh.
Kwangu mie?
Ehe.
Mchumba wa mwanangu?
Ndio.
Kipindi kile wakati wako wadogo walikuwa wanapendana sana.
Ni sawa, unanikumbusha mbali sana, enzi za uhai wa sahiba wangu mzee Salum.
Haya shemeji, nashukuru kwa ushirikiano wako.
Haya, asante.
Nini? Sababu nini? Najiuliza machozi haya, sababu ni nini? Kujitia giza, sura ikakosa haya, yote sababu ni nini? Kumpenda nilimpenda kweli mimi, sikatai, labda sababu wazazi wake waliniona sifai.
Wala usijali, wala usijali, maana kama samahani, ilibidi nikuombe mimi, ilibidi nikuombe mimi.
Usijali, usijali.
Imani, Imani.
Samahani blaza, samahani blaza kwa kilichojitokeza, kwa kilichojitokeza. I'm sorry, I'm sorry.
Wala usijali, wala usijali, maana kama samahani, ilibidi nikuombe mimi, ilibidi nikuombe mimi.
Usijali, usijali.
Imani, we Imani, usije kuniambia tangu ufike hapa kijijini muda huu mfupi tayari umeshapenda mjomba. Nataka nimjue huyo kijana mjomba, tena nataka nimjue ni kijana gani huyo. Vijana wadogo wana shida kweli kweli.
Sababu ni nini? Sababu ni nini? Sababu ni nini?
Sinaga kipenzi changu.
Sababu ni nini?
Jana nilionana na mama kisimani.
Eti mwenzenu mimi nikikumbuka nalia, mahaba ya mume wangu nikikumbuka nalia, mahaba ya mume wangu Salumu nikikumbuka nalia, mahaba ya mume wangu mzee Salumu we nikikumbuka nalia.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Je,
Jambo.
samahani sana mwanangu, naomba nikuulize kitu.
Niulize tu mama, usijali.
Hivi ulishamuuliza mwenzio Sinaga kuhusu swala lake yeye na mzee Mirambo limeishia wapi? Wamelimaliza kweli?
Sidhani, maana kama unavyomjua mwanao Sinaga akiwaga na hasira zake ni ngumu sana kumaliza jambo lake, na hasa akikumbuka yaliyopita ndio kabisa anazidi kupandisha hasira.
Naomba ukae naye Sinaga umweleze kuwa amalize matatizo yake yeye na mzee Mirambo, aachane na mambo hayo, maana yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Usijali. Hebu basi nikusaidie. Unateseka vipi jamani na mimi?
Basi sawa mkwe wangu. Usiyajaze sana.
Na baada ya hapo aliniambia nikutahadharishe na mzee Mirambo, ikiwezekana umsamehe kabisa mzee Mirambo, maana alikwisha pita.
Bwana, mimi nakwambiaje, hii kazi sio tu.
La sivyo ili swali nitaenda kuliweka wazi siku sio nyingi.
Nyinyi kirani, na nani watuma nyinyi?